يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. لقد روى الإمامان محمد بن إسماعيل البخاري ومسلم بن الحجاج القشيري عنهما عن الصحابي الجليل عبد الله بن عمر الله عنهما قال: قال عليه الصلاة والسلام: ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Ndugu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia rehema na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu, kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim, na kumtakia rehema na neema, sala na salamu kiumbe aliyemtukufu kuliko wote Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuzingatie katika Ijumaa yetu ya leo, twende kimataifa na twende kitaifa na twende kimkoa, kimtaa, na kisha twende kibinafsi, nyumba baada ya nyumba, tuangalie masulia, responsibility ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala ametutwika juu ya shingo zetu, na kwamba siku ya Kiyama tutakuja kuulizwa, na ni masuala magumu sana kiasi kwamba ilifika pahala kiumbe aliye bora kabisa alipita katika aya kama hizi akawa analia analia, machozi yanamtoka Bwana Mtume, mpaka akamwambia sahabake mtukufu Abdallah ibn Mas'ud, hasbuk. Umma huu, umma ambao ni umma bora, umma ambao Mwenyezi Mungu Jalla waala ndiye aliyesema, na kila mmoja wetu jambo hili analikubali kwamba Mwenyezi Mungu hasemi uongo. Inna wa'da Allahi haqqan, yaqulu subhanahu wa ta'ala, kuntum khaira umma, nyinyi ndio watu mliokuwa bora kuliko nyumati zote zilizopita. Lakini ajiulize mmoja wetu, sisi Waislamu katika hali tunayoishi sasa, ni kweli ni watu tulio bora? Aangalie dunia ilivyo, aangalie mambo yanavyokwenda ulimwenguni, kisha arudishe fikra katika akili yake, ajiulize tena, kweli sisi ni watu tuliokuwa bora? Leo hii ukisikia buyutun tudammar, nyumba zinavunjwa au tabia zinabomolewa au watu wanauawa, basi bila shaka nyumba hizi ni za Waislamu, watu hawa ni Waislamu, miji hii ni miji ya Kiislamu. Jiulize, hivi kweli sisi ndio umma ambao umesifiwa kwa ubora na Mwenyezi Mungu Jalla waala? Ukitizama ulimwenguni, kila habari zinazokuja ni kutupwa mabomu katika miji ya Kiislamu. Kila habari zinazokuja, tangu tulikuwa tukipigana na walokuwa sisi Waislamu, mpaka sasa wameondoka, wametuacha tuwapigana sisi kwa sisi, tuauana wenyewe kwa wenyewe. Na haya si mambo ya kujificha. Na angalie mtu yanayoendelea Afghanistan, yanayoendelea Syria, yanayoendelea Yaman, yanayoendelea Somal, yanayoendelea kullu makan fil kaun, kila pahala. Muislamu anayetoa shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah anabeba bomu au mzinga anakwenda kumpiga Muislamu mwenziwe anayebeba shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na anaitakidi kwamba hii ndiyo jihadi. Na madhumuni ya jihadi liyakuna kalimatullahi al-ulya, neno la Mwenyezi Mungu la ilaha illa Allah liwe juu. Walakin kaif, huyu anasema la ilaha illallah na huyu anasema lile lile, lakini wawili hao wanapigana hivyo. Huu ndio umma bora. Ahakadha amarana alayhi salatu wassalam, ndio Bwana Mtume alivyotuamrisha hivi kweli? Na ajiulize mtu, ukisikia tabia zinakuwa mbaya, watu mpaka wanakwenda kudai sasa na sisi tunataka haki ya kuoana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, basi hao ni Waislamu utakuta, na wachache waliokuwa katika dini nyingine.
Ukiangalia hii ni medani ya kimataifa, mpaka imefika pahala mataifa ambayo yanajulikana ulimwengu mzima kwamba hili ni taifa la Kiislamu wanakwenda kaa pahala meza moja na wanatia mkataba na Mayahudi. Si mambo yenye kujificha, si mambo yenye kujificha, ni mambo ambayo kila mmoja akiwa mtu anajua kinachoendelea anafahamu kilichopo ulimwenguni. Sasa wamefika wakati Waislamu wakae meza moja na Mayahudi watiliane mkataba, na huko Mayahudi wanakula taratibu, wanaichukua Palestina wanaimaliza taratibu, West Bank taratibu, Gaza taratibu, Ramallah wanaimaliza nchi ya Waislamu. Na huko wengine wanakaa kitako wanatia mkataba wa amani. Amani ipi? Hivi kweli sisi ndio umma tuliokuwa bora? Huku nduguyo anapigwa anamalizwa, wewe unatia mkataba na mtu tuwe na amani, mtu huyu huyu. Imekuja katika hadithi aliyepokea Thauban, anahadithia Imamu At-Tabarani, man lam yahtammu bi amri almuslimin falaysa minhum, yule ambaye halimshughulishi, haoni tabu, halimkeri, halimsugui jambo la Waislamu wenziwe, huyo si katika wao. Na haya maneno ya Mtume katika sura nyingi tu kwamba Waislamu ni mwili mmoja. Idha shtaka, anapoumia Muislamu katika mwili, jicho likiuma basi mwili mzima unauma. Kidole cha gumba au cha mwisho kikiuma basi mwili mzima unauma. Kwa nini usipuuze ukasema kwamba hichi kidole mimi hakinihusu? Kidole ukucha umetoka, sema siendi hospitali chochote. Kinauma kidole imehusu nini mimi? Lakini unakwenda hospitali unahangaika, unatafuta dawa, unatoa pesa kwa sababu ni sehemu ya mwili wako. Kaif sehemu ya mwili wako Waislamu wenziwe, mtu anakwenda kaa kitako anatia nini signature kwamba tumekubali tuwe katika amani. Amani ipi? Ndugu zangu, hii ndio sura ya Uislamu ulimwenguni. Turudi katika Uislamu katika taifa letu. Ukiangalia waliokuwa hawana elimu ni Waislamu wengi. Ukiangalia watoto wanaoitwa chokora, watoto wa mitaani ni Waislamu wengi. Ukiangalia wenye kazi ambazo kwamba hazina uhakika na kipato, mama ntilie, sijui mfagiaji nani, Waislamu. Ukiangalia sasa umeingia mtindo, kila skuli ya Kiislamu unasikia imeungua moto, watoto wadogo maskini wadogo miaka 10, 5 mpaka 12, 10 wazima wanatoka roho wanakufa kwa moto. Hakadha imekuwa hivi. Hivyo sisi ndio umma bora kweli? Ina maana Mwenyezi Mungu ametuambia uongo sisi? Kuntum khaira umma ukhrijat linnasi, Mwenyezi Mungu atuambia uongo. Ukirudi sasa katika kimtaa, ndio unakuta katika kila mtaa kuna watu wanakaa katika vigenge, katika mabaraza, wamekaa wanasinzia hivi. Utasema mtu anavuta fikra nyingi, havuti fikra yule, kisha kula dawa za kulevya, pale alipo anasinzia, hajui nini kinaendelea, kala madawa kulevya, kala mirungi, kala nini. Hii ndo hali yetu ndugu zangu Waislamu kwa mitaa. Ukiingilia katika majumba yetu ndo hakika, ndo usiseme tena. Wale wanawake wanatoka nje wakavaa suruali za kuwabana, wanavaa na mabaibui mbele yako wazi hivi. Sasa unamuona akipeleka mguu wake mbele, baibui linatoka kama joho langu, bali tunafanya hivi, anaonekana suruali yake ndani. Sasa kama vile anafanya maonesho, kama anakupa tangazo la biashara hivi, mfano wake hivi, anakuonesha partially sehemu ya kile ambacho anakiuza, ili wewe kama umependa, uko very interesting, umevutika naye, unajua atakufanya. Halafu anasema kavaa hijabu, kavaa na hijabu kabisa, katahajab. Mwingine kavaa baibui mbele limefungwa, lakini anafunga ukanda katikati hapa, kiasi kwamba ile shepu yake ionekane kwamba yeye mwili wake uko ni namba 8. Sasa anatembea na ukavaa baibui lake, anakwenda huku kulia kushoto, kulia kushoto, na mwili nao unamuitika, unamfuata kama nundu ya ngamia. Hawa ndio Waislamu ndugu zangu. Hawa hawatoki katika kanisa wala katika hekalu, wanatoka katika nyumba zetu sisi Waislamu. Aliyetoa pesa kununuliwa baibu hili ni mimi ama wewe? Kama huyu si mwanangu atakuwa mwanao, kama si ukhti yangu atakuwa ukhti yako, kama si khalo yangu atakuwa khalo yako. Na sisi ni wanaume ambao kwamba kama Mtume alivyosema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun, kila mmoja ni mchunga na kila mchunga ataulizwa kwa kile alichokichunga. Jiulize ndugu yangu Muislamu, kule kuja kwako msikitini kuswali swala tano ukarudi haijakuwa dini bado, haijatosheka bado kabisa, uko mbali, uko mbali kabisa. Wanasema maulama kwamba ile mtu kuwa baba inamtosha kuingia peponi akiwa baba, lakini akiwa anafahamu haqqul ububiyya, Haki za kuwa baba, namna ya kumtuza mtoto mpaka mpeleke peponi, inatosha kwenda peponi mtu kama huyu. Hana haja jihad na mengine yote. Kule kuwa baba akifahamu hakul ububia, au akiwa mtoto vile vile, kule kuwa mtoto yamtosha mtu kwenda peponi, lakini akifahamu haki za utoto ni zipi. Tunaishi katika miji ya Kiislamu imejaa misikiti kila pahala, lakini wakadhalika imejaa maasi kila pahala. Ukipita humu usiku saa 3 saa 4 kote unakuta wanawake wanajiuza, ambao kwamba wanauza utupu. Na huku sisi tunaswali na tasbihi yako mwenyewe, kutoka msikitini mimi. Mashallah, miswali jamaa. Huku tunakokwenda ndugu yangu, tunakwenda katika laana za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tuelewe. Tunaelekea katika laana za Mwenyezi Mungu. Qur'ani haisemi uongo. Lu'ina alladhina kafaru ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa waliokufuru kabla yenu kutokana na ulimi wa Nabii Isa na Nabii Daudi. Aya inasema mengi, lakini almuhimu kwamba kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani mabaya wanayofanya. Kule kuwa msikitini wewe unaswali baba baba haitosheki, haitoshi ndugu yangu. Wewe una watoto, una kila kitu. Na ile hadithi tuliyoisoma si hadithi ambayo tutakutana watu wa Ansar Sunna, Salafi, isije watu wa Maulid nani, tuanze kuulizana sasa hii kullu hii katika hadithi ya Mtume, kullu kullia au kullu juz'ia? Hakuna hiyo kullu, kila kitu Mtume akasema. Usidanganye bure. Jiulize ndugu yangu, hivyo sisi ndo umma bora kweli? Sisi ndo umma bora? Wengi masuala kama hayo ukiwaambia wanatupia majawabu maimamu. Lakini maimamu, unajua msikitini hapa tungekuwa na barnamiji, tungekuwa na fulani hapa, lakini unajua maimamu hawa mara maimamu wanakula hela, makwambia hawa wanakula pesa hawa. Mara yeye yuko na maimamu, yani yeye hakumwona mtu mbaya kwake isipokuwa imamu. Mwingine atakwambia labda makatibu, katibu mwingine washika fedha, wengine walimu wa chuoni, walimu. Mimi nakwambia walimu wa chuoni bana, wangesimama sawa sawa hawa watoto wallahi wangekuwa kadha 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 kadha. Mwingine viongozi tu. Waislamu tunao sisi wamejaa katika bunge bana. Kuna nani, kuna hawasemi watu kule. Wanakaa kule wanachumia tumbo tu bana. Yani yeye anatoa lawama wa kainahu laisa minal muslimin wala minal mu'minin, kana kwamba yeye hayumo katika Uislamu, yeye haimuhusu kabisa ile habari. Yeye hayumo. Yeye ni kama refa kawekwa hapa, kazi yake kupiga kifirimbi mtu akisaidi, akizidi au mtu akiumiza, sasa apiga kifirimbi ili atoe adhabu, ndo kazi yake yeye. Anakaa huko, wajua sisi tungekuwa kitu kadha, wajua tungekuwa kadha. Turudi ndugu zangu katika hakika ya mambo. Hakika ni kwamba tunaelekea katika laana. Tusipoambizana haya itakuwa kama ilivyokuja katika hadithi ambayo ameitaja Bwana Mtume aliposema kwamba yushaku yushaku. Hadithi imekuja katika riwaya nyingi. Tatadaa alaykumul umam kama tadaa al-aklatu ila qas'atiha. Mtume anasema inawezekana sana katika jambo linaloogopewa ni kwamba nyumati zote zitakuelemeeni Waislamu, kama vile ambavyo anaelemea mtu mwanamme, anakula mtu mwanamme mwenye miraba minne, kashiba, yuko vizuri sana na mwili wake hana matatizo yote. Sasa kaekewa sahali ya chakula pale mbele yake. Kama tadaa, Mtume anasema haya, kama tadaa al-aklatu ila qas'atiha, kama mlaji anavyoielemea sinia au sahani ya chakula. Sahani ya chakula ndugu zangu tunaijua. Upande mmoja kule kuna mbatata, upo kuna nyama, upo pengine kuna kachumbari, kuna sambaro, katikati kuna pilipili, kuna hakadha. Mlaji anaanza taratibu tonge moja baada ya moja kama hataki vile. Lakini wallahi baada ya dakika chache unamkuta kafuta yote, kila kitu kapeleka katika sahani na baki ya mifupa tu, na wengine mpaka mifupa anatafuna. Hivi ndipo Uislamu utakapomalizwa. Hata Saidina Umar alisema kwamba Uislamu utaondolewa urwatun urwa, kipande baada ya kipande, anasema Saidina Umar. Masahaba kwa kuwa walikuwa wanaume wamejitambua, wanajua dini yao, wakashangaa sana. Wakamwambia ya Rasulullah, awa min qillatin nahnu yawmaidhin ya Rasulullah? Wakati huo sisi tutakuwa kidogo sisi, mimi labda anasema Umar, mimi au Abu Ubaida au Khalid ibn al-Walid au Ikrima ibn Abi Jahl Makamanda majemdari wanaume kweli kweli, mtu anapigana na wanaume watatu wanne mpaka sita na waulia mbalini. Julaibib aloua makafiri chungu zima mara moja kwa mkono wake. Sisi tutakuwa kidogo sisi. Wakasema awa min qillatin yawmaidhin sallallahu alaihi kidogo sisi. Mtume akasema ni albala, hapana, sio hivyo. Bal antum yawmaidhin kathirun, lakini siku hizo nyewe mtakuwa wengi wengi mno. Wa fi'lan, leo ukiangalia population ya Uislamu ndio wengi mno ulimwenguni. Lakini wingi huu wingi gani? Mtume akasema walakinnakum ghuthaun ka ghuthai sayl, mtakuwa nyinyi wingi wenu ni kama wingi wa mapovu, hausaidi kitu. Hatari, hadithi nzito hii yaonesha dalili za kiyama ndio zimeshafika muda huu sasa hivi. Mtume akaendelea kusema kwamba Mwenyezi Mungu ataondoa huruma katika vifua vya maadui zenu. Na ndio kweli sasa hivi mtu anakwenda kuua katika pahala msikitini na kupiga bomu msikitini. Anaingia Muislamu anatoa shahada anakwenda kupiga bomu msikitini. Ameuawa Al-Sheikh Al-Shahid Ramadhani Al-Buti ndani ya msikiti anatoa darsa katika kibla ya msikiti. Muislamu kaingia pale na bomu ndani ya msikiti anatoa darsa. Na pale kuna watu vigogo kweli kweli wa ilmu, sisi ni kama takataka tu. Wote wamekufa. Ndio umma bora ndugu zangu. Ukisema si bora basi unamkufuru Mwenyezi Mungu. Maana ndio alisema kuntum khaira umma. Ukisema umma bora tutakuuliza ubora upi? Idhan alqadhiya yahtaju ila al-amal la lawama. Ndugu zangu, jambo hili lataka watu tulifanyie kazi na sio kulaumiana. Haya masuala ya kusema haya walimu wa chuoni, viongozi, maimamu, sijui manani, hii ndugu yangu haitakusaidia kitu. Wewe siku ya kiyama hutaulizwa wewe hata siku moja kwamba kwa nini sheria ya Kiislamu haijasimama Tanzania. Hii si swali lako kabisa. Kwa nini pale swala fulani swali hivi, si swali lako wewe. Lakini wallahi thumma wallahi utaulizwa, nyumba yako umeiendeshaje? Mke wako uliishi naye vipi? Watoto wako umewaleaje? Allah anasema nini? Waqifuhum, waqifuhum, wasimamisheni watu, innahum mas'ulun, waulizwe. Masahaba kanu yakulun alkhubz alshair wa yanamun ala alhasir wa ma'a dhalika nazalat fihim thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im fakaifa nahnu bina ya ikhwa. Masahaba walikuwa wanakula mkate mkavu, mkate kwa mafuta, mkate mkavu wanakula, wanalala, siku zinakwenda. Hawakuwa kama sisi leo wakila mabiriani, kuna vitu na kitu kadhaa na kitu kadhaa na kitu kadhaa, kuna mandi, kuna hawakuwa na kitu kama hivyo wakila. Walikuwa wakilala katika makuti ya mtende, wakilala chini mpaka Bwana Mtume alama zimemuota katika mgongo wake, anamka alama za makuti ya mtende zimeota. Leo sisi nini? Twalala katika mazulia mazuri, godoro la Dodoma 6 kwa 6, lina sifa kadha, lina sifa kadha, lina sifa kadha. Wakiishi katika bara Arabu joto kama kitu gani sijui. Leo unakaa katika chumba chenye AC 24/7, umekula huna wasiwasi wowote mwenyewe, na umeshika mkononi kwako remote unaangalia mara wapi mara wapi mara wapi mara wapi. Pamoja na mambo yote waliokuwa na masahaba, Mwenyezi Mungu aliwateremshia aya akawaambia, thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im, kisha siku ya kiyama mtakuja kuulizwa juu ya neema. Neema gani? Za mkate mkavu? Neema gani? Za mkate kwa mafuta? Neema gani? Za kulala katika makuti? Neema gani? Za joto la jangwani? Halafu rudi sasa katika hali yetu sisi sasa. Tunakula mavyakula ya kifahari, tunalala katika majumba ya kifahari, tunaishi katika misikiti ya kifahari, tunakaa. Swala lilikuwa lije kwetu direct moja kwa moja, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Idhan alqadhiya yahtaju al'amal. Jambo hili ndugu zangu lataka watu tujipinde, tulifanyie kazi. Wala mtu asije akaona kwamba mimi mnajua mimi mke wangu tu, mimi na mke wangu, mimi na mtoto mmoja, mimi na watoto wawili, mimi kadha, mimi kadha, mimi kadha. Hapana ndugu yangu, kila mmoja ataulizwa.
Isipokuwa watu watatu tu, labda wewe kama wakati watatu umma basi vizuri. Kwanza mtoto mdogo mpaka akibalehe ndo ataanza kuulizwa. Sasa kama wewe mtoto mdogo basi vizuri, endelea tu na mchezo wako, endelea, usina wasiwasi wote. Mwingine aliyelala mpaka akiamka ndo ataanza kuulizwa. Sasa kama umelala kalale tu, kalale tu, watu watafanya watakayo, watachukua mke wako, watachukua wanao, watakuharibia dini yako, watakuharibia nini nchi yako, kila kitu haribika. Si umelala, hutaulizwa. Mwingine mwendawazimu, mwehu. Kama wewe mwehu basi utaulizwa, sio na wasiwasi wote. Kama wewe ni mwehu mwendawazimu hutaulizwa, sio na wasiwasi wote. Wa illa fakulluna mas'ulun. Kama si hivi ndugu zangu, kwa hakika kila mmoja atasimama atajibu juu ya masulia ambayo yamemzunguka. Tumeona hali ya umma na suala ambalo yatakiwa kila mmoja wetu ajiulize na aache kunyoshea vidole viongozi na watu wengine, na kwamba kila mmoja wetu aliye kilio ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia aseme mama yangu we, na wala asilie mama yetu. Kila mtoto hulia mama yangu, halie mama yetu. Lakini katika jambo la umma ndo mtu huanza kulia mama yetu na kuanza kusingizia sababu nyingine. Mushkila ni tatizo la umma. Fama alhila? Fama alhila? What is the solution? Nini la kufanya? Yako mengi, lakini tutazungumza moja au mawili ili kila mmoja wetu aondoke akalifanyie kazi. Kwanza kabisa twatakiwa tuzinduke kuanzia leo, na kila mmoja ajue kwamba yeye anaweza kwenda peponi kutokana na mwanawe au baba yake, na anaweza kwenda motoni kutokana na mwanawe au baba yake. Hili jambo mtu alijue fika kabisa, asije akadhania kitachoweza kumpeleka motoni ni kuacha swala tu au kuacha jihadi tu au kudhulumu tu. Hapana, anaweza kupeleka motoni baba yako au mama yako au mwanao au mke wako. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wazi na Qur'ani, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Kwa nini mtu awakimbia watu hao? Kwa sababu muamala wake duniani ulikuwa ni katika kuwatumikia wao tu. Siku ya Kiyama sasa anakuta mambo kule yamebadilika, anaambiwa ulikuwa ukitakiwa umtumikie Mwenyezi Mungu na sio mke wako. Hakadha anasema Imam Malik rahmatullahi alayhi, la yasluhu akhidhu hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluhu. Umma huu wa mwisho hawatoweza kutengenezewa na mambo yao isipokuwa watakaposhikamana na mambo ambayo walishikamana nayo wale wa mwanzo yakawatengeneza, ndio yale yatatutengeneza sisi. Wa fi'lan kad ghayyarna kulla shay'in, tumebadilisha kila kitu ambacho masahaba kiliwatukuza. Labda nitoe kisa kimoja tu ambacho chaonesha namna gani sisi tumebadilika. Katika mwaka wa 17, wa 15 mpaka 17, ilitekwa Filistini, ilitekwa pale Qudsi, ilitekwa. Akatakiwa Saidina Umar radhiallahu anhu aje pale, yeye ndo akabidhiwe funguo za msikiti mtukufu ule. Umar akatoka wanakotoka huko, hali ya kuwa anatembea katika farasi mweupe. Farasi yule hana soji. Sijui kama wengine wanafahamu na soji. Soji ni dude linawekwa juu ya farasi kama takia, kama zulia fulani, kama kiti ili mtu akalie. Hakuwa nalo Umar. Na farasi wake mweupe na nguo yake imejaa viraka. Kilemba kavua kwa jua. Anatembea kilemba kaeka hapa, kichwa wazi, kuna kipara katika kichwa chake, anatembea hivi. Kipara kinang'ara kwa jua. Anapanda, kapanda farasi wake na anaingamia, anakwenda katika Baitul Maqdis. Alipokaribia, kuna riwaya anasema alipanda panda na mtoto, kuna riwaya nyingine anasema kwamba alifuatana na Saad bin Waqqas, wanakwenda kule. Almuhimu ni kwamba alipokaribia sasa, anakaribia kuingia katika ule mji ambao ulikuwa umetawaliwa na Waroma hapo kabla. Watu wameendelea, wanafanya kitu kadha, wana madhahabu, wana mchungu nzima. Alipokaribia pale, masahaba akamuuliza, ya Amira almu'minin, atakhudhu bitini biqadamaika? Utatembea kwa miguu mpaka uingie kule ndani? Tena alipofika pale, zamu ya kupanda yule ngamia ilikuwa ni zamu ya mwenziwe. Akamwambia, haiwezekani, itaonekana kama mimi sina adabu, wewe Amir al-Mu'minin unatembea chini, mimi nimepanda, haiwezekani, panda wewe. Akasema hapana, zamu ni zamu ya mtu. Akaingia pale tabana, akapanda.
Lakini kichwa wazi, nguo na viraka, anatembea pale. Wakamwambia masahaba walitangulia pale baada ya kuona mji umeendelea, maendeleo makubwa sana, watu wanatukuzwa, viongozi wanavaa vizuri. Akamwambia Amiri Mu'minina, ukiingia hapa katika hali kama hii watakudharau hawa, wataona kiongozi ndio huyu anatembea na farasi ambayo kwamba hana chochote, hajapambwa, hana nini, hana nini. Tena farasi wenyewe akitembea anamgonga kwa miguu yake katika tumbo lake ndo anatembea. Wakati watu wanaweka soji pale, wanaweka vitu maalum, anagonga kiatu maalum, kuna khata, kuna vitu chungu zima vya kumpandia ngamia yule. Basi akamwambia la, watadharau. Akamwambia naam. Akasema nini? Nifanye nini sasa? Sasa utakuwa uvae vizuri, uingie pale na kitu kadha na joho na hivi na hivi. Akasema nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam fa in ibtaghayna ghairihi adhallana Allah, au kama qala. Sisi, sikilizeni, nasema nawaambia watu wake, sisi ni watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu katutukuza kwa sababu ya kufuata kwetu Uislamu, ndio katutukuza tukaweza kuziteka zote hizi Syria, Sham, mpaka sasa tumekuja Baitul Maqdis hapa, Misri, zote tumeteka kwa sababu ya kuwa sisi tuufuata Uislamu. Sasa mnasema nyinyi nibadilishe nguo kwa sababu tu ili nipate kuwa mtukufu mbele ya hawa watu. Nasema hivi, tukitafuta utukufu kwa jambo jingine ambalo si la Uislamu, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha. Wa hakadha ma yusibuna. Na hili ndio ambalo linatukuta sisi leo, ndugu zangu Waislamu. Twatafuta utukufu katika mambo ambayo sio Uislamu. Hakuna mtu anataka utukufu kwa sababu ya kutoa sana msikitini. Anataka msikiti usimame kisawasawa, kile kinachotakiwa kisimame wima kabisa. Hakuna shughuli kama ile. Hakuna mtu atafuta utukufu kwa sababu watoto wasome Qur'ani, siku ya kiyama wakiulizwa ijulikane wamesomeshwa, walimu wamesimama haki zao kweli kweli. Hakuna kitu kama ile. Hakuna mtu anataka utukufu, ataka kuangalia maimamu hapa wanapewa vizuri mshahara wao, wanaangaliwa vizuri, labda usafiri, mtu anatoka hapa saa 3 usiku anakwenda wapi, wapi kibada, atakwenda kwa nini huyu? Anataka mimi nitamsimamia. Hakuna la mshughulisha, lakini watu wameshughulika. Itakuwaje sasa? Simba inacheza lini? Inacheza leo. Tutakufungeni nyinyi. Nyinyi mmefanya kitu kadha. Point 3 sisi tumekula. Kuna sijui Mshiza, sijui kuna nani? Sasa kuna Azam leo, kuna vipi? Twende sijui Azam Complex kule. Umepata gari wewe? Mimi sijapata. Nitachukua boda boda. Twende mapema. Tiketi zimekwisha. Wazimu moja kwa moja. Mpira shay'un ma anzala Allahu biha min sultan. Hauna faida yote zaidi ya kamari, pombe, ulevi na kila maasi, ushirikina. Wahakadha, mambo mengi ya kidunia ndio tumeshughulika sisi. Lile jambo ambalo la kuuizi Uislamu tumeliacha, na ndio maana Mwenyezi Mungu anatudhalilisha. Tutaendelea kubaki hivi hivi mpaka siku tutakayoamua sasa tutatafuta utukufu katika Uislamu. Sasa tunataka turudi katika dini, ama hapo sasa Mwenyezi Mungu atatunyanyua, wa illa fala. Na haya Mwenyezi Mungu kasema zamani katika Qur'an, zamani kabisa katika Qur'an kayataja, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihat la yastakhlifannakum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablikum. Anasema Allah, Mwenyezi Mungu anaahidi atakuwekeni katika ardhi, mtakuwa viongozi, mtakuwa kuongoza, mtamwabudu Mwenyezi Mungu wenu, mtakuwa vizuri, lakini mkisimama katika ibada ya kisawasawa. Ibada kubwa kabisa ndugu yangu yaanzia nyumbani kwako wewe na mke wako. Mtoto umemleaje? Mke umeishi naye vipi? Na wewe mwanamke vile vile, mumeo umekaa naye vipi? Wanawake wanadhania mambo mepesi, mtu anaambiwa tu, Mtume kasema mwanamke akiswali swala zake tano, akafunga miezi yake ya Ramadhani na akamtii mume na kwenda peponi, khalas, habari imekwisha. Hakuna suala gumu kwa mwanamke kama kumtii mume, gumu mno, asikwambie mtu. Tunaona sisi. Idhan ndugu zangu, hali ya umma ni mbaya, hali ya umma ni mbaya, na kila mmoja wetu siku ya kiyama atakuja kuulizwa. Mtume katika hadithi tuliyosoma kenda mbali kabisa akasema kwamba ar-rajulu ra'in fi baitihi wa huwa mas'ulun anhu, wazawja ra'iya fi baitiha au fi baiti ahliha fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun. Mpaka akafika kusema kwamba mpaka mfanyakazi Siku ya Kiyama ataulizwa juu ya mali ya bwana wake aliyomwajiri, anaipeleka peleka vipi. Wangapi wanakumbuka jambo hili? Kila mtu kadharau na kwamba au naiba tu, au unachukua tu bwana wewe. Madha limenaswali nafunga basi, mambo haya ya kuchukua chukua hapa kazini ofisini hamna neno, unachukua chukua tu. Ndugu yangu utakwenda motoni, Mtume kasema. Chunga vizuri sana. Wewe ni mchunga, utaulizwa. Labda utuambie una wazimu ndio utakuwa huulizwi. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, i'lamu anna Allah tabaraka taala ya'murukum bi amrin bada'a fihi binafsihi wa thanna bi malaikati al-musabbihati biqudsihi wa thalatha bikum wa qala fi dhikri al-hakim inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.